Ladies, kuna watu ambao mnaona vitu, kuna watu ambao Mungu amewapa vitu au amewaahidi vitu. Je, ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya pale ambapo Mungu anakuwa amekuahidi kitu? Labda utakuwa mwalimu mkubwa, utakuwa mwinjilisti mkubwa, utakuwa daktari mkubwa. Vyovyote, ahadi za Mungu ni nyingi na kila mtu anamgawia kulingana na vile ambavyo ipo. Nini cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye? Cha kwanza unatakiwa umuulize Mungu. Kuna watu ambao mmepokea ahadi lakini hamjui hizo ahadi zimebeba nini na zina majukumu gani. Unaelewa? Unaona tu Mungu ameniahidi mimi nitakuwa mama mchungaji, Mungu ameniahidi mimi sio nitakuwa daktari mkubwa. Lakini humuulizi Mungu kwamba Mungu, ahadi hii ulionipa ina maana gani kwenye maisha yangu? Wengi huwa hatuulizi. Na ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13, malaika wa Mungu alivyosema na Manoa, baada ya kusema na mke wake, akaja kusema baadaye mke wake alipomwambia Manoa, malaika wa Mungu alivyorudi mara ya pili, Manoa alivyokuwa anaongea na malaika wa Mungu alimuuliza maswali. Manoa, Biblia inasema kusoma kwenye Waamuzi 13 mstari wa 12. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, mtoto huyo atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa nini? Unaona, alimuuliza Mungu, hakufurahi tu kwamba eti nimepata mtoto. Aliuliza huyo mtoto unayenipa wakati huu, wakati ambao mke wangu alikuwa tasa, huyo mtoto unataka afanye kazi gani? Nini ambalo ni jukumu lake? Lakini wengi Mungu akitupa ndoto na ahadi tunaiweka tu kwenye kwapa, unaelewa, tunaiweka tu kwamba itatimia, najua siku moja nitakuwa mtu mkubwa, najua siku moja nini, lakini umuulizi Mungu kwamba Mungu, kwa nini umenichagua mimi kuwa daktari mkubwa? Je, assignment yangu kwenye udaktari ni nini katika kuunganisha mwili wa Kristo? Wengi watu tunakimbia nayo kama bendera tu. Ah, Mungu ameniahidi, Mungu aliniahidi atanipa nyumba, Mungu ameahidi atanipa nini, unaona? Kwa hiyo tunakuwa tumeenda tu hivyo. Na ndio maana tunaona Yusufu kwamba alipokuwa ameahidiwa hivyo na Mungu, kwa sababu alikuwa ni mdogo, hakuweza kupata kuuliza swali lolote, hakupata kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini tunaona Yakobo kipindi ambapo yuko kijana, Mungu alivyomwambia, alivyoona ngazi zinapanda juu, akaambia ile jambo litatokea, nitaliamini vipi? Kama ukinilinda kwenda kule mpaka ninavyorudi hapa Mungu, basi hapa mimi nitakujengea nyumba. Kwa hiyo nataka tukumwambia mtu mmoja kwamba ukiona kitu kwenye ndoto au kwenye maono, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kumuuliza Mungu, nini purpose ya hichi ambacho umekileta mbele yangu? Tunaona Manoa anauliza kwamba ni kweli umenipa mtoto, lakini mtoto majukumu yake ni yapi? Wengi huwa hatumuulizi Mungu, na unakuta kama vile ambavyo hatumuulizi Mungu tunakutana na scenario ngumu ambazo hazieleweki, tunaanza kusema kwamba huyu atakuwa ni ibilisi, huyu lazima ni ibilisi, hawezi kuwa Mungu, Mungu hawezi kufanya hivi, mbona Mungu aliniahidi mimi nitakuwa mtu mkubwa, mbona kitu kinatokea hivi, huyu ni ibilisi. Kwa hiyo tunaenda mbali na assignment zetu. Unaelewa? Kwa sababu Mungu akikuahidi kitu anaweza kukugusa hata kwenye njia ambayo hukuwahi kudhani au hukuwahi kufikiri kama inaweza kustahili. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ufanye baada ya Mungu kukupa ndoto au kukupa ahadi na umeconfirm ni kuamini. Unaelewa? Ni kuamini. Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Marko 9 mstari wa 23. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu akikupa jambo liamini. Kuna watu ambao mnaishi na doubt, mnaishi na mawazo ya kusema hivi atafanya kweli? Yani hivi hivi nilivyo leo hii Mungu mimi nikae daktari mkubwa ukoo mzima hakuna daktari kama mimi. Hivi hivi leo Mungu mimi nilivyo sasa nikazae, shangazi zangu wote wajazaa, mimi kweli ndo nikazae? Haiwezekani. Hilo ni tatizo. Na Ibilisi anaweza akatumia huo kama mlango wa kupandikiza kitu na kweli usizae. Tunajua hofu ni ya Ibilisi, hofu ni ya shetani. Kuna kitu kimenitokea siku mbili tatu hizi mpaka leo nikawa natubu na muomba Mungu anisamehe. Kuna sehemu tulikuwa tumeenda. Hiyo sehemu tulikuwa tumeenda nikaanza kuongea, unajua ile out of character. Sikuongea neno baya, nilikuwa naongea tu maneno ya Mungu, lakini sikupaswa kufanya vile kwa sababu ule ulikuwa sio muda sahihi. Ni kweli nilikuwa naongea na vitu vingine, lakini nikuja kugundua kwa nini nilikuwa naongea vile, nilikuwa na uoga kwamba peke yangu siwezi. Pengine nikianza kuongea na wale watu ndio vitu vitafanikiwa. Lakini Mungu akanikumbusha akaniambia, sikukuambia kwamba usiogope. Sikukuambia kwamba nitakuwa pamoja nawe. Nikagundua, nikamwambia Mungu, naomba unisamehe. Kwa nini hayo yote yalitokea? Ni kwa sababu nilikuwa ni muoga na imani yangu ilikuwa ndogo sehemu ambayo nilikuwa naenda. Kwa hiyo na wewe hiki kitu kisije kikakutokea, muamini Mungu. Mungu kama amekuahidia jambo, amini. Tunamuona Daudi ndo alikuwa mfalme mzuri sana wa kuamini mambo. Mungu anamwambia kwamba atafanya ufalme wake kuwa imara, atamfanya Sulemani kuwa mfalme imara. Daudi hata kabla hicho kitu kijatokea, anamwamini Mungu, anamtukuza Mungu.
Unaelewa? Anasema Mungu nakushukuru kwa ajili, anaingia hekaluni. Kusoma kwenye Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 28 kuanzia 25 mpaka 28. Anaingia anamwomba Mungu na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka kwamba pointi yetu ya pili ni kumwamini Mungu. Usianze kuweka tena doubt kwamba itakuwaje, mimi sifanani, marafiki zangu wote hawajapita huku, mimi itakuwaje nitapita huku, watanishangaa, watanicheka. Uh-uh. Maisha yetu yapo mikononi mwa Mungu. Lakini kitu chetu cha ngapi? Cha tatu, Mungu akikuonyesha jambo, umeshamuuliza, umeshaweka imani na Mungu ameshakujibu, umeshaweka imani. Cha tatu ni unatakiwa kumshukuru Mungu. Wengi wetu tukipata jambo tunasubiri mpaka litokee ndio tuje tushukuru. Tunamuona Manoa na mke wake, jambo lilivyokuwa limetokea, kwanza waliamini, tumesema hapo kwenye kuamini, lakini pili walimshukuru Mungu. Unaona, wakatoa hadi sadaka ya unga, wakatoa hadi sadaka, wakatengeneza mkate, wakatoa sadaka ya unga kwamba wampe huyu malaika. Malaika akasema mkate hawezi kula. Wakachukua sadaka ya unga wakaweka pale, wakasogeza. Unaona, wakamsogezea na mwanambuzi na sadaka ya unga na kila kitu pale vikachukuliwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nini? Ni hali ya kuonesha shukurani. Naelewa? Lakini wengi wetu leo hii tukiona jambo tunataka tushukuru mpaka likitimia physically. You don't have to do that. Unatakiwa mshukuru Mungu hata kama jambo halijatimia. Kuna wimbo hapo Clement ninaupenda, kuna nasema shukurani imebebwa na neno moja, asante. Anasema ninachojuaga huwa unaongezaga kama ukimpa mtu akikushukuru. Unaelewa? Kwa hiyo shukurani, anakwambia shukurani ni sauti ya imani. Mshukuru Mungu pale ambapo anakuwa amekuahidi jambo, hata kama halijatokea, wewe shukuru. Hao walikuwa ni wazee, unaelewa? Walikuwa ni wazee, lakini pamoja na uzee wao wakamshukuru Mungu, wakasogeza sadaka hiyo kama sadaka ya asante. Unaona kwamba tumepokea na tumeona. Unaona, Mungu tunakushukuru, tunaenda kupata mtoto. Na kitu kingine ni kwamba Mungu akikuonyesha jambo, msifu Mungu. Unaelewa? Msifu Mungu, mpe Mungu sifa zake. Usiseme kwamba ni kwa akili zangu, ni kwa sababu nimeomba, ni kwa sababu nimekaa muda mrefu, unajua nimefunga muda mrefu. Ni kweli unaweza kuwa umefunga muda mrefu sana, lakini kuna ambao wamewahi kufunga muda mrefu zaidi yako. Lakini mbona hawajaona? Mbona Mungu amekuchagua wewe? Kwa hiyo unachopaswa kufanya hapo ni kumsifu Mungu, mrudishie Mungu sifa na utukufu. Biblia inasema mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mrudishie Mungu utukufu wako kwamba Mungu wewe ndiye uliyefanya, wewe ndiye utakayeenda kufanya. Sio labda kwa sababu nimefunga ndio maana Mungu amenipa. Hapana. Daudi alikuwa analijua hilo jambo vizuri sana, hata Manoa na mke wake walikuwa wanalijua hilo jambo vizuri kwamba Mungu ndiye mtu ambaye amewapa, anaenda kuwapa huyu mtoto Samson. Kwa hiyo na wewe pia inapaswa kwako iwe hivyo hivyo. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba Mungu akikupa jambo au ndoto au jambo fulani, endelea kukaa na Mungu. Wengi sana tukiwa tumepewa vitu, ndoto au maono, tunaona tumemaliza, basi tunafunika chapter, funika kombe mwanaharamu apite. Unaelewa ile unafunika kombe kwamba si Mungu ashanijibu. Nataka kukwambia hivyo, ukiwa nje ya tengenezo, vitu vyako kutimia inaweza ikawa ngumu sana, kwa sababu unaweza ukajitengenezea njia nyingi ambazo zinaweza zikazuia. Kwa hiyo unatakiwa ukae ndani ya tengenezo. Mungu akikupa jambo, endelea kukaa na Mungu. Mungu alimwambia mke wa Manoa kwamba usinywe divai wala mvinyo wala kitu chochote. Alifanya hivyo kwa ajili gani? Ili aendelee kukaa na ule uwepo wa Mungu ambao utamlinda mtoto aliyopo tumboni mwake. Kwa hiyo na wewe kuna kitu ambacho Mungu amekiweka tumboni mwako, anakipika kwenye maisha yako. Ili kusudi hicho kitu sasa kiive, ni lazima ukae uweponi mwa Mungu. Usikubali kitu chochote kikutoe. Najua watu wengi tukiwa tumemaliza mfungo huwa tunaondoka kabisa kwenye uwepo wa Mungu. Don't do that, don't do that, don't do that. Nimekwambia mara tatu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa leo tu video yetu ni hayo, maelezo mafupi tu nimekupa. Inawezekana Mungu amekupa jambo, amekupa kitu cha kufanya. Basi mshukuru Mungu kwenye hivyo vitu ambavyo Mungu amekufanya, lakini muamini, muulize maswali, msifu, endelea kukaa kwenye uwepo wake ili hilo jambo lizae matunda. Jina langu naitwa Binti na Tabitha, ninawapenda sana sana sana. Mungu awabariki na kuwatangulia na kuendelea kuwatamia kile ambacho amekusudia kitoke kwenye maisha yenu. Bye, see you next time.